Vile vile serikali kwa kutambua umuhimu wa uchumi wa kidigitali imeendelea kubuni mikakati mbalimbali ambayo itaiwezesha nchi yetu kutumia vyema fursa hizi za kiteknolojia zilizopo katika kuinua uchumi. Na ili kutimiza azma hiyo, tayari mkakati wa taifa wa broadband wa mwaka 2021 mpaka 2025 ambao utawezesha 80% ya Watanzania kupata huduma za internet yenye kasi ifikapo mwaka 2025 umeshaandaliwa. Kwa upande mwingine, serikali inaendelea na maandalizi ya mkakati wa taifa wa uchumi wa kidigitali. Jitihada zote hizi ni katika kuhakikisha kwamba nchi yetu haibaki nyuma katika ulimwengu wa kidigitali. Wanawake, mjitokeze kwa wingi kushiriki katika programu hii, kwani imeendelea kuwa na matokeo chanya kwa washiriki na huleta mabadiliko makubwa na imeleta faida kubwa, na wengi wao wameshaingia kwenye nafasi kubwa za uongozi, lakini utendaji, na imeleta faida pia kwao wenyewe binafsi na jamii inayozunguka. Mbili, nitoe rai kwa Chama cha Waajiri Tanzania ATE kuendelea kutoa mafunzo haya ya uongozi kwa wanawake pamoja na kuendelea kuwa vinara katika kuhakikisha usawa wa kijinsia unafikia maeneo ya kazi. Lakini huko mbele sio katusahau na sisi wanaume tunahitaji sasa peke yenu tu, na sisi pia tupate mafunzo haya na sisi tupande vyeo. Tatu, nitumie fursa hii kuzihimiza kampuni kutunga sera zinazojali usawa wa kijinsia na kuhakikisha wanawake wanapewa kipaumbele katika uongozi ili kuwapa nafasi ya kushiriki kutoa maoni na maamuzi, kwani mtazamo wao katika masuala mengi umekuwa muhimu sana katika utendaji wa siku hadi siku. Nne, kampuni zilizopo ziweke sera na mifumo yao katika matumizi na ulinzi wa kidigitali, zihakikishe kwamba zinaendana na sheria, sera za nchi, lakini pia kufanya uwekezaji kwenye teknolojia kwa maendeleo ya nchi yetu vile vile. Tano, nitoe wito kwa jumuiya ya kimataifa kuendelea kutoa msaada wa kitaalamu ili kuiwezesha nchi yetu isibaki nyuma kwenye utekelezaji wa maazimio na mikakati hii ya kuwawezesha wanawake. Sita, kwa private sector au sekta binafsi kwa Kiswahili na umma ziendelee kushirikiana na kuwekeza katika kujenga uwezo wa wanawake viongozi ili waweze kukabiliana na mabadiliko haya ya kidigitali. Maelekezo ya saba, wanawake wote na Watanzania kwa ujumla kuendelea kuchangamkia fursa mbalimbali zinazotokana na matumizi ya teknolojia katika kujenga uchumi wa kidigitali.
Na tumeendelea kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria za kazi, ajira, kuweka mazingira rafiki katika maeneo ya kazi, lakini pia kuzuia vitendo vya ukatili na unyanyasaji kwenye kazi. Kwa hiyo nishukuru ATE kwa ushirikiano huo, tumeweza kufanikisha na kutangaza kima cha chini cha mshahara kwenye sekta binafsi ambacho utekelezaji wake ulianza tarehe 1 Januari 2023. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nafurahi kukuambia kwamba tumeanza vizuri na utekelezaji uko mzuri, lakini nashukuru kwamba Chama cha Waajiri Tanzania kimeendelea kufanya mikutano ya kuendelea kuwaelimisha waajiri kuhusiana na swala la kutekeleza kikamilifu amri ya kima cha chini cha mshahara. Kwa hiyo naomba ATE muendelee kutoa elimu hiyo kwa wale ambao bado hawajatekeleza kikamilifu. Hii ni haki ya wafanyakazi, kwa sababu wafanyakazi wanapokuwa wamehamasika watafanya kazi kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo na hata hayo makampuni yatakuwa na tija, uzalishaji utaongezeka na pato la taifa kwa ujumla litaongezeka.
Tuna mobilize talents pengine kwenye makundi makubwa ambao labda let's say mimi nikiwa naingia katika course tayari nimeshakuwa labda mjumbe wa baraza la wawakilishi huko tayari nimefanya heka heka hadi nikapita katika zile nafasi. So probably we might also think ya kuweza ku mobilize talents katika level ya wanafunzi, probably vyuo vikuu ama sekondari, ili tuone tunapata ile breed ya kuleta viongozi wengi zaidi katika ngazi zetu, kwa kuanzia kuwatoa Katika ngazi za chini. Inaweza sana ikasaidia tukawa na wanawake wengi zaidi katika ngazi za uongozi.